Wa Global TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza yale ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kesho ambao unakwenda kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mnyama Simba anakwenda kukaribishwa kwa mara nyingine na Pamba Jiji. Itakuwaje kesho? Dakika 90 zitakuwaje? Mimi sifahamu, lakini tuko hapa tutakwenda kuungana na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Pamba Jiji, atatuambia namna ambavyo amejiandaa kuelekea katika mchezo wa kesho. Tunafahamu timu mbili zinapokutana hasa haswa Pamba anapokwenda kumkaribisha Simba Sports Club huwa mchezo ambao si rahisi sana upande wao. Tutakwenda kuzungumza na afisa habari amejiandaa vipi, lakini pia kikosi chake mpaka sasa anakionaje, sajili mpya mpaka sasa zikoje? Tuko hapa tunaendelea kumsikiliza kwenye laini hapa. Tukimpata tu tutakwenda kuungana naye hapa tuambie ni namna gani wanakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi tufahamu ni yale ambayo yanaendelea ndani ya viwanja pale Mwanza, lakini pia tufahamu kikubwa zaidi Pamba kikosi chao mpaka sasa kikoje kuelekea katika msimu huu mpya, na tayari wameanza msimu mpya, itakuwaje? Basi endelea kusalia nasi hapo hapo mpaka utakapokwenda kumpata semaji ama afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Pamba Jiji. Naona line iko bize kweli kweli. Semaji, mambo vipi?
Poa.
Semaji, unatumika sana, vipi?
Kutumika muhimu sana simu, lakini sio mimi.
Bwana Rock City wanasemaje?
Tuko vizuri, tuko sawa sawa, leta maneno.
Suti yako inaleta gumzo sana mtandaoni huko, vipi tena?
Suti yake kama ilivyo, suti hiyo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya jambo la jana. Jambo lenyewe limekwisha, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea au ipo kimkakati kuelekea katika mchezo wa kesho?
Usitoe kodi, usitoe kodi, mtego huo.
Bwana, tuambie kikosi kinaendeleaje na maandalizi yakoje mpaka kufikia muda huu, yamesalia masaa machache kuelekea mchezo wa hapo kesho.
Tunamshukuru Mungu, kila kitu kipo sawa sawa. Tumefanya session yetu ya mwisho leo. Kiufundi wachezaji wako sawa sawa, wamesha kila kitu, lakini walimu wamefanya marekebisho ya mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji. Hakuna uhusiano wowote kati ya mechi ya Dodoma Jiji na Simba, lakini kilichopo tunapambana kuhakikisha mambo yanakuwa sawa sawa kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Ni mchezo mgumu, tunacheza na timu kubwa, wana wachezaji wakubwa wenye profile, wana mwalimu mkubwa mwenye profile. Tutapambana kuhakikisha tunapata kwa maana ya kutimiza malengo yetu katika mchezo wa kesho.
Natamani kusikia neno lako ni lipi, unakwenda katika mchezo wa hapo kesho ukiwa una kumbukumbu ipi?
Watu wakate tiketi kuhusiana na dakika 90 za kesho, tutaulizwa sisi.
Watu wakate tiketi
kuhusiana na mchezo au kuhusiana na dakika 90 za mchezo wa kesho, tutaulizwa sisi.
Bwana, umefika wakati wa kuzungumza lugha moja ama nyingine kwamba Pamba wanaikamia Simba wakikutana nayo. Msimu huu mmejipanga vipi kukumbana nayo hayo, lakini pia kama klabu, lakini kama kitimu kuhakikisha kwamba mnakwenda kupata alama tatu?
Tunajiandaa kucheza na kila timu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na sio kwa ajili ya klabu ya Simba.
Wale wanaozungumza sasa wanaamini kwamba Pamba kesho atakwenda wanakuambia do or die. Afe kipa afe beki.
Sisi hatuwezi kuwa na hayo maneno na hatuwezi kufanya kwa ajili ya timu moja. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwa ajili ya timu zote za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Waandae timu yao, tunaandaa timu yetu, tutakutana kiwanjani kesho.
Ndio. Ndio. Mchezo wa Dodoma Jiji kuna namna umewapush kuanza ligi vizuri na kuendelea kwa mchezo unaofuata na kwenda kukutana timu kama Simba.
Kabisa kabisa kabisa, ni kipimo tosha tumekipata, kimetufungua vitu vingi ambavyo tutavifanya kwenye mchezo wa kesho.
Ndio. Lakini semaje, kati ya kikosi ambacho kimesajili sana msimu huu ni Pamba Jiji. Nilikuwa nafuatilia vyema sana, mmeachana na nyota wengi sana. Hii haiwapi ugumu mnapokwenda kuanza ligi kwamba mnaweza kwenda kuteteleka kwa namna moja ama nyingine?
Tumesajili timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna mwalimu ambaye aliwapa platform wao ambao wametoka kuwataja. Hatutetereki, tuna imani na wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi. Kwa hiyo haiwezi kuwa excuse kwa timu kubwa kama Pamba Jiji Football Club.
Moze, umeappreciate kikosi cha Simba lakini pamoja na ubora wa kocha waliokuwa naye na uzuri wana kocha kutoka msimu uliopita, kwa hiyo yupo na kikosi bila shaka kwake hakuna kipya anachokwenda kupambana nacho kwenye kikosi. Tutegemee nini sasa kipya kwa msimu huu kutoka kwa Pamba?
Ushindani mkubwa, ushindani bora kuliko ulivyokuwa msimu jana. Hayo ndio ambayo tunaweza tukafanya kwa asilimia kubwa.
Ushindani?
Ushindani mkubwa tofauti na vile ambavyo tulifanya kwenye misimu iliyopita.
Ndiyo. Okay, na kuondoka kwa golikipa namba 1 Jonas, kuna namna labda imewatoa mchezoni ama bado mko na imani na kikosi chenu?
Hatuwezi kuzungumza kwa mchezaji mmoja, wameondoka wachezaji wengi. Utamuuliza kuhusiana na Nation, alienda Simba, utamuuliza kuhusiana na Kegisi, alienda Simba, utamuuliza kuhusiana na James na wengine. Kwa hiyo in general tu hao wote ambao walikuwepo kwetu wamepambana, wamepigania nembo ya Pamba Jiji. Kwa sasa tuna wachezaji wengine, maisha mengine yanaendelea. Sisi tunatakiwa kila la heri Pamba kwa
Ndio. Sasa tunatazama Simba anauangalia kiukubwa sana mchezo wa kesho. Tunafahamu timu za Kariakoo ambazo zimejipanga kushindania kombe ama taji la ligi kuu zinavyokutana na timu za daraja la kati, wanajipanga vizuri sana kupata alama tatu. Sasa upande wenu nyie mko tayari kukutana nayo hiyo, lakini pia kuhakikisha kwamba hata alama moja mnaipata?
Hakuna ambacho kinashindikana, lakini sio rahisi. Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa.
Mkiwa nyumbani nini mnajivunia zaidi, Moze?
Speed, commitment ni vitu ambavyo tutavifanya kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Okay, sawa sawa. Zungumza basi na mashabiki pia ambao wanategemea mchezo mzuri.
Wakate tiketi mapema, dakika 90 za kesho sisi ndio tutaulizwa.
Una ujumbe wote kwa semaji Ahmad Ali? Naona naye anasema uhakika wanahitaji pointi 3 tu na si kingine.
Hapana, wewe sina ujumbe wa kumpa, tukutane kesho uwanjani.
Mkutane kesho uwanjani. Utakwenda na suti yako?
Suti ya nini tena?
Si nimeanza kutoa kodi unaniambia.
Suti ya kimkakati wewe.
Moze, hatari kweli kweli. Haya, mimi nakushukuru sana, nikutakie kila la heri, pia mchezo mwema hapo kesho.
Asante sana.
Asante. E bwana, huyo ni alikuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Pamba Jiji inayokwenda kukutana hapo kesho na Simba Sports Club. Wanakuambia jiji la miamba, Rock City. Itakuwaje dakika 90 wanakwenda kukiputa? Kwa rekodi iliyoko ni kwamba Simba katika uwanja ule hata akishinda kwa mbinde sana, mara nyingi amekuwa akitoa sare. Itakuwaje katika mchezo wa kesho? Simba amejipanga vipi? Basi sisi tulikuwa tunataka tufahamu kama semaji kikosi chake kikoje mpaka muda huu, muunganiko wa timu yake ukoje, na umemsikia namna ambavyo amezungumza na ameeleza kwa kina zaidi kuhakikisha kwamba kesho wanakwenda kuzipigania alama tatu. Swala la kuikamia Simba wanakuambia kwao sio kipaumbele sana, wanachotazama ndani ya pitch na kikosi chao kuhakikisha kwamba kinakwenda kupata matokeo mazuri. Mimi nakukumbusha tu, hakikisha kwamba umesubscribe Global TV ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu na kwa haraka zaidi pindi tunapodondosha kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia utatuandikia ujumbe wako mfupi, umetupata vyema kutokea wapi na nini unatazama kuelekea katika mchezo hapo kesho ambapo wanakwenda kukutana mapema kabisa mwanzoni mwa ligi, Simba na Pamba Jiji, ambapo tunategemea kuona mchezo wenye ladha ya ligi kuu, wenye ushindani wa hali ya juu kama ambavyo amefunguka bwana afisa habari na mawasiliano Moses William. Asante sana, karibu sana. Hii ni Global TV, mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Karibu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua.
Kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.